Eyo, nimekutana leo na Don G, mtoto mdogo hajafunga hata miaka 22 anayemiliki hela nyingi za manyoka. Ehe, kama kawa blaza.
Unyama.
Safi kabisa.
Kama ka
Watu wengi wanasema unamiliki hela nyingi. Ni kweli ni za manyoka au ni vipi yani?
pesa ni pesa brother.
Kivyovyote yani.
Yaani kivyovyote. Yaani mfano sawa, naweza kawa labda namiliki hela ya manyoka nikakupa hii. Wewe utajua kwa ni hela ya manyoka?
Hapana.
Kwa hiyo hela ni hela, haijalishi umepata kwa njia gani.
Ehe, kuna kitu chingine nataka nikuulize. Wewe si tajiri?
Ndio.
Yaani magari yako yana thamani ya bei gani na unamiliki magari ya aina gani?
Mimi namiliki magari brand bro, alafu magari ya hela ndefu.
Ehe, kama lipi na lipi? Naomba nitajie kwa moja moja.
Umesikia? Mbona kama chuma ili hapo?
Ndio.
Ingia huko.
Ehe, tajiri Don G, mtoto mdogo. Hapa hujaloki hapa.
Uwezi.
Siwezi kufungua, naomba nitolee hapa. Oh, anaingia kwenye sijawahi tangia nizaliwe sijawahi. Kameramani. Ehe. Hii ni BMW.
BMW convertible.
Alafu nasikia umiliki gari moja tu.
Magari ni mengi bro.
Gari gani zingine zenyewe unamiliki bosi wangu?
Mimi namiliki hadi stores zinazotembea.
Store yani, store ina maana kwamba vipi yani?
Store. We umeona chuma ile pale nyuma?
Ndio.
We Kodo. Kodo. Nifungulie hapo, fungua hiyo gari.
Hiyo watu wengi wanatembea wanatumia kutembelea na kusafiria ile.
Familia hiyo ni store.
Yaani hiyo inatembea na nini yani?
Yaani mfano kama na safari zangu, sehemu yote ninayoenda, yani kama naenda kukaa siku mbili siku tatu, hiyo ndo nawekea nguo, baadhi ya mizigo na watu ambao unakuwa nao kama mabodyguard, kameramani, wanafiki kama hao wakina Kodo hao ndio wanakaa.
Vijana wengi hapo wa Mbeya wanamiliki gari fulani zinaitwa Crown kama unazijua.
Gari gani hizo familia?
Crown wana chini huku wanawekaga mabampa sijui.
Kwani kuna gari aina ya Crown?
Ipo.
Ah, zero wanazotembelea mawinga.
Za mawinga.
Hizo sio gari familia.
Hizo sio gari.
Huo ni uchafu.
Kwa hapa tuna gari ya Audi, tuna BMW na ipi?
Hapo kuna BMW na pia kuna Audi.
Naomba tukaoneshe na Audi, tukaoneshe. Jamani. Aisee sio poa. Kweli huyu ni Don G, mtoto mdogo mwenye fedha nyingi, hajafika hata miaka 22. Hajafika hata miaka 22. Hii ni Audi.
Unaiona?
Hii sijaiona blaza zangu, Mbeya nzima sijaiona, nilionaga tu kwenye movie moja ya Fast and Furious.
Hii ni Audi 4 A4. Yaani Mbeya nzima hamna mwenye gari kama hii, nitafutie.
Sasa nilikuwa naomba kitu, uwashauri wale vijana wanaopenda kuvimba afu hawana hela. Uwashauri neno lolote lile.
Yaani vijana wanaovimba afu hawana hela. Waache waendelee kuvimba, kila mtu ana lifestyle yake.
I say Don G, naomba na mimi niwe na utajiri kama wako wako. Naomba niwe na utajiri kama wako wako. Naomba niwe na utajiri kama wako. Hata ukiwa wa manyoka, wa manini, naomba niwepo.
Uwezo familia hauna.
Na nyongo. Basi naomba nisaidie hata kiasi chochote cha fedha.
Siwezi kukusaidia hela, itakuwa nikufundishe njia.
Njia ya kupata.
Hela ina maana nikikupa hela nitakulemaza familia.
Kweli kabisa. Hiyo.
Sisi hatukupewa hela, sisi tulipewa njia, tulipewa mifumo.
Kwa kama nina nyongo naweza nikaingia katika njia.
Kama una nyongo inawezekana.
Jamani, nadhani mnasikia wenyewe, kama mna nyongo mnaweza mkapewa njia na tajiri. Yaani Mbeya nzima sijaiona mtoto mdogo mwenye fedha kama Don G. Ana neno moja la kuwaaga wage watu wanaokuangalia saizi hapa.
Vijana, umizeni vichwa mjue jinsi gani ya kuweza kupata njia za kuweza kupata mbesela, hela. Yaani usitafute hela, kijana, usiamke asubuhi kwenda kutafuta hela. Fikiria unapataje njia ya kuweza kupata hela. Ukipata njia ni rahisi kupata hela. Hela inakufuata. Hela haitafutwi na wasii mawinga wanaotumia cloud. Natuelewa nyinyi?
Wewe sio poa.